Menda ũmanya ũndũ twĩkalaa.
Kwa majina mimi naitwa Boniface Zinga. Hapa niliingia 71 Kibera. Hapa Kibera tuko na shida, especially vile tumekuja na usalama wangu unafikanga hapa, tumewacha ngari hapa kuja usiku inakuanga ni noma. Mi niko na wheelchair twisako, siwezi ingia hapa. Kama serikali ingefanya haraka, ingetu upgrade vile Kanani umeona huko ni at least watu kupita.
A number of things that emerge from the findings. We have a population of almost 2 point something million, which are aged people. How do we incorporate and engage the aged in the design of the city, in the redesigning of the city?
Sometimes there are no pathways. So what we've been trying to do is create that continuous connections of pathways in Nairobi, and that's actually what we are focusing on this year.
Our areas needs to be designed in a way that will facilitate the aged. If the aged can have access to specific areas, then it means that actually our city is friendly to all.
Again, nikiingia upande wa usalama, insecurity hapa ni mbaya sana. Maanake ukifikia sasa saa 3 ama saa 2 hauna bahati. Mimi nafanya repairs kwa viatu, na inaweza shtukia ya kwamba mwezi umeisha, mwenye nyumba anataka kama saa hii tangu tarehe 1 sijalipa nyumba. Ile nyumba naye akikukodesha choo hakuna, na unaikubali namna hiyo kwa sababu utalala wapi? Choo naye pia ikawa ni shida kwa upande huo, especially kwa sisi watu kama mimi mlemavu. Pia hiyo maji naye kupatikana ni shida. Huwa mimi najikasa kwa vyovyote vile nipate nini pesa, ili kwamba nipate mtu anichotee maji, kuleta hii maji kutoka pale nje, analeta na mbao na umempea 10. Maji ni 10, haya kupepa ni mbao.
Our project will be focusing on the first 21-kilometer stretch of non-motorized transport, NMT facility, so that we make sure that our fathers, our grandfathers actually have access.
We are going to focus more on advocacy to ensure that older people have been included in the urban development policies.
At Aga Khan Hospital, you know, the place where they pass their stretchers. If as they are building, they could put such a thing, as they take their patients from down, that would accommodate even the first floor. They can accommodate the older person ground floor and first floor. I don't know about that to go to second. But if such a thing could be incorporated in the building, it would be friendly to the older person.
Going forward, HelpAge will do a number of things. One is to consolidate the Nairobi Association for Older Persons, where it will bring organizations working for older persons to be able to mobilize older persons into groups and educate them on their rights, particularly focusing on the urban related policy processes so that they can be able to participate and speak for themselves.